Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na ni wakati mteto tumekutana kwa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo baada ya kuona bosi wake au tajiri kama tajiri Diamond Platnumz ameweza kuahidi kiasi cha pesa kwenda kwa golikipa Diarra ambao ni golikipa wa klabu ya Yanga. Baba Levo yeye amekuja kutoa tathmini au kiasi cha pesa ambacho Diamond anatakiwa kumpatia huyu golikipa wa Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kajitahidi sana, kaokoa sana timu yake ambayo ni licha kuwa wameshindwa kuchukua ubingwa, ila wameshinda kwenye game ya mwisho ya fainali. Wameshinda goli moja ambapo goli lilipatikana dakika za mapema kabisa kama dakika ya 7 hivi, likifungwa na Juma Shaban. Lakini ndio hivyo, Mungu hakuwa upande wao kuchukua lile kombe. Diamond alikuja kaahidi akasema kwamba aidha tushinde ama tufungwe, lakini huyu golikipa sio kwamba Diarra akirudi tu na zawadi yake, mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yake kwangu. Kwa manake anauliza mtamwambia sasa, just imagine mtu akwambia mniambie nimpe shilingi ngapi? Manake kiasi chochote cha pesa ambacho watu watasema basi Diamond atampatia huyu mwamba. Yaani chochote ambacho watu watasema, kama ni milioni 100 basi milioni 100, kama ni 200 au 50 au 60, 10, 2, basi Diamond yuko tayari kutoa pesa kama zawadi kwenda kwa goalkeeper huyu Diarra. Na Baba Levo akaja akatoa siri hapa. Yeye akasema kwamba kuna dalili za Diamond kumpa milioni 100 kipa wa Yanga. Kuna dalili za Diamond Platnumz kumpatia milioni 100 golikipa wa Yanga. Kipa wa Yanga Diarra amemfurahisha sana Diamond, ameahidi akirudi aje Wasafi tu tutamfuata ofisi za Yanga kumpa zawadi yake. Baba Levo anakuambia watamfuata mpaka ofisi za Yanga wampatie zawadi zake. Kwa maana yake kuna dalili Baba Levo ameziona kabisa za kumpatia milioni 100 huyu mwamba. Sasa kwamba mimi ni Yanga lakini hakika tumepambana sana, ila ndo hivyo bahati haikuwa kwetu. Wasa kwamba boss kalewa jamani, Diamond hawezi kutoa hiyo pesa hata kama atakuwa amechanganyikiwa, hiyo pesa hawezi akaitoa hata siku na moja. Wasa kwamba hata ampe bilioni 10 ni za kwake, sisi hayatuhusu. Wasa kwamba na mmepigwa na mmefungwa licha kuwa mlijifanya nyie ni wababe, sasa kiko wapi? Kiko wapi? Mlijifanya nyie ni wababe sana, mmepigwa na kijana mdogo. Wasa kwamba Diamond anataka tu sifa hizi, hawezi mpa, anaahidi vya uongo tu ili aone yeye ndo yeye. Wasema balance account yake mwenyewe hana milioni 100, hiyo Wasafi yenyewe sio ya kwake. Bado watu na mijadala kama hizi. Wasamwambie asimsahau na Nabi pia, goalkeeper pamoja na kocha wote takiwa wapewe zawadi, wako vizuri sana. Wasikwamba ila Baba Levo eti tutamtafuta. Hivi Aristotle alipewa kiwanja chake au tu Diamond ni maneno wala kutimiza huwa hatimizi? Wasema tulia chawa wewe. Wewe unadhani milioni 100 ni kitu cha kawaida? Acheni kufeki maisha. Anasema alizopiga kwenye kamari Diamond anataka ampatie ndugu yetu Diarra wa Yanga. Milioni 100 lakini sio hela, huenda namba tu akamhesabia. Wasema haha hakuna wasema kwamba huyu jamaa ni muongo sana, hiyo milioni 100 ataitoa wapi? Ampe bilioni 20 kama ana pesa. Nimependa sana bati atupe zawadi pia na sisi, ampe na Mayele pia asiondoke Jangwani. Wasi kwamba anastahili sana kwa kweli Diarra. Wasi kwamba Diarra ameupiga mwingi sana, anastahili zawadi kabisa. Hata mimi ningekuwa na uwezo ningemsaidia, ningeweza kutoa chochote ili kumuunga mkono Diamond Platnumz. Sema tumekubali kabisa Diamond mpe kaweza jamani, na party tufanye au na video atokei kabisa, na kwenye video zako atokee hata video moja. Wasema hata ukimpa Rolls Royce lakini si ni kawaida jamani, wametolewa. Wasema andika Diamond. Wasema umefika mmekufa kike milioni 100 za wasema na wimbo atuimbie Yanga na Baba Levo na kukubali sana ushindi kutunganisha na Diamond Platnumz akatuimbisha na wimbo wa Yanga.
Mbona Simba ananichanganya jamani, hata Konde Boy naye ameahidi hivyo hivyo. Wasema kwamba du, kwa kweli apewe zawadi yake, maana ameupiga mwingi sana. Wasema acha uchawa, Mondi mwenyewe ndo anajua, hata alimpa box pia safi tu, maana zawadi ni zawadi tu, hata akimpa milioni 1 ni zawadi inatosha. Bosi wako analazimisha kuhamia agongo wazi, huku anajiita Simba. Anapoenda shosti yake ya Ashura cheupe, basi na yeye anaenda kule kule. Wasi kwamba wewe sasa kama maji na mgonjwa. Baba Levo ulizibeti, basi tugawane. Pesa ambazo umebeti Baba Levo naomba tuzigawane. Wasa kwamba utafikiri unamwekeaga hela kidogo uwe unapunguza uchawa. Unaposema milioni 100 wewe ndo unamtunzaga hizo pesa, unajuaje kama anazo? Baba Levo epunguza shobo. Wasa kwamba wewe endelea tu kulamba makalio yake. Wasa kwamba na Harmonize pia lazima ataahidi kutoa hata milioni 200. Wasema mtachomwa sana kwa starehe na kusahau kuna vijana na wazee na raia hawana ajira, hawana mitaji, hawana connection. Mungu asingeruhusu hili litokee, kwani yapo ya muhimu sana yanapaswa yawekwe sawa kwa raia, then mpate hili hitaji la sio kutimiza tu furaha zenu na kutoa pesa wakati kuna watu ambao wana uhitaji mkubwa. Unasema kwamba hata 200 tu ampe inatosha, maana ilikuwa sio ya kwake. Sasa nyewe mnacheka nini na wakati kwenye timu yenu nyote hakuna mtu hata mmoja mwenye medali ya kafu, ila mazuzu ni majinga kwelikweli. Anyway, endeleeni kucheka tu wakati sisi tunaendelea kutoboa kimataifa. Next time tutakutana tena, tutawanyosha, tutaonyesha kwamba sisi ni bora kuliko ninyi. Ni swala la muda tu, endeleeni kubwabwaja, endeleeni kuongea sana, ila ukweli ndo huo, sisi ni wakubwa kuliko maelezo. Sisi ni wakubwa kuliko maelezo. Mambo ni moto, mambo ni fire. Unasema kwamba jamani, Diamond ana hiyo pesa ya kumpatia, ana hiyo pesa ya kumpatia huyo golikipa. Yaani huyo Diamond ni mwongo mwongo sana. Tatizo anaendekeza stori za uongo na sio mkweli. Aseme tu kwamba hana pesa za kumpatia huyo kijana na sio kujisifu eti atampatia pesa alafu pesa zenyewe tumwambie sisi ampatie kiasi gani. Huo si ni uongo kabisa wa wazi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Je, una maoni gani? Weka comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia na kengele unagusa mara moja, maana kabla kwa turn on notification kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye endapo Jack Blaze. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Ciao. See you once you see me.